Ye, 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 kulikoni kulikoni? Masailand mambo imechemuka. Masailand mambo imeharibika. Gracious Teyian ex husband. Sasa kujeni hapa. Hmm? Kujeni hapa tuongee. Paul Smart, the late Gracious Teyian husband. Yani hata Gracious amekufa like watu wajamsahau. Hmm? So kuna hii video inaonekana jana na inapigwa sana kwa social media. Vita taka, unasikianga vita kwa social media, vita inapigwa. Kuna huyu msichana alifanya jana video na anajiita Judith Soina. Hmm? Judith Soina alifanya video na Paul Smart, the ex husband ya the late Gracious Teyian, the queen of nini of Masai. Hmm? So wakati alifanya video, the video imeenda so viral na ikapata a lot of views na ikaleta a more talks on nini pale Maloto na Kanyagananga kwa comment section. Na ukipata comment section kuna moja pale inasema hata ungechill bana, ungechill hata shingo ya marehemu ikatike. Mwingine anasema bwana, yani hata hukungoja macho ifanye nini ing'oke, hmm? Ungechill macho ing'oke. Mwingine anasema pale hivyo hata marehemu ajifanya aje katika shingo bwana, wewe usha move on. Hmm? Kuna mwingine anasema bro, wewe umeheal kweli? Ati ungengoja kidogo. Hmm? Ati mwingine anasema hata ungechi ati I have a lot to say but because of fearing God acha tu ninyamaze. Mwingine anasema we hata kaburi ijemea nyasi, hmm? Kwani hiyo ulimsacrifice? Kwani kwa hivyo ulimsacrifice? Eh. Hmm. Wengine hapo anasema kwamba ume move on haraka sana brother. So kuna hii video imefanyika pale hivyo yake nani? Yake Judith Soina akiposti pale kwa mtandao wake wa TikTok na akiwa ana dance na nani? Na huyu nani? Huyu Paul Smart, hmm? Mzee wa Gracious Teyian. So mimi guys hapo nikaangalia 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 nikasema enyewe watu wanaongea, watu wanaongea na people wanakuanga haraka kurush to nini? Kurush kujudge vitu. Hmm? Watu wana rush kujudge vitu. Hii lazima watu waongee. Lazima watu waongee kwa sababu Gracious Teyian, kwa wale wajajua hii story, kuna mwingine inamfikia late, ni ule Masai Queen ambaye aliaga dunia juzi juzi hapo, hata ni mawiki mbili hivi imepita, na akazikwa pale hivyo kwa ushago, na alikufanga kimaajabu maajabu tu, aligonjeka akaumwa na kichwa kidogo kidogo akakufa. Hata ikumaliza masaa akaaga dunia pale hivyo, na watu wakaongea, mara wazee wa pale wakasema amerogwa, wengine wakasema nini, wengine wakasema nini. So amezikwa, tukaona nini Paul Smart pale hivyo akalia na uchungu sana pale kwa kaburi bana, akishikiliwa, yani nguvu zikamuishia, but few days zimepita, so amekuja akaanza video ikaonekana ana dance na msichana mwingine, na watu wakadhani kwamba huyu jamaa kwani ame move on haraka aje hivyo. So tulia pale hivyo, nikupee udakus, nikupee, nikuchambie na tuanalyze pamoja, tujue ni what's going on here man. Huyu jamaa ni ku move on ame move on ama kulienda aje? Lakini according to me nikiangalia hiyo video vizuri, mi naona nani huyu mdem ni kama alitaka tu kufanya video na huyu mjamaa. Ama nyinyi mnaonaje watu Mbuyas? Mi naona ni kama huyu msichana ndo alitaka kushuti video na ule nani ule Paul Smart, kwa sababu ukiangalia Paul Smart even mind yake haikukuwa pale. Unaona? Unajua one thing mi najua, mi napenda Yesu udaku. Tunasema wanasemanga oh, mara mnapiga udaku mpate views mpate like, but for this one mi naangalia kwa jicho la ndani zaidi. Wacha kwanza niweke hii kitu hapa. Hmm? Kwani inakuanga aje? Wacha tu nishikilie. So inasemekana kwamba ati huyu jamaa ame move on. Hmm? Ame move on. Unajua guys, wacha niwaambie, unaona mtu wakati anakuanga amefiwa, kuna huwa ina taking kwanza mtu close zaidi, huwa ina taking a lot of time huyu mtu kuheal. Huwa ina taking a period, mtu utapata anakaa period fulani bado ni mgonjwa. Na this guy ama this woman ama this man, wacha tuende sasa kwa mtu, kila mtu kivyake. Mtu yoyote asipopata watu kukaa karibu na yeye, watu wa kufanya nini, kumcomfort, kumuonyesha enyewe everything is okay, you just pretend, mna pretend hapo kumuonyesha kila kitu iko sawa, at least mjaribu ku delete kupunguza hiyo memory ya the late kwa akili ya huyu msee. Huyo msee mnaweza patanga amefanya kitu ingine mbaya zaidi. Hmm? Mnaweza pata amefanya kitu yenye mpaka mmestuka mmesema ai, kwani ilikuwa ikuwe hivyo? Sababu kama Huyo mtu hawezi na mtu karibu mwenye atakuwa na sijui nitaelezeaje mwelewe. So I think these guys wanajaribu kukaa na Paul Smart karibu ili ifanye nini, ili wajaribu kuvuta akili ya Paul Smart pale hivyo pale hivyo. Kwa nini? Kwa Gracious Teyian akae ni kama anarudi form. But anyway, hata tuulizane swali hapa ukweli, kwani mtu hafai kumove on? Hmm? Mtu hafai kumove on? Yes, hata tuseme si saizi, but finally Paul Smart atakuja tu a move on, atakuja atafute mtu afanye nini, a move on, lakini si haraka hivyo. Hii nayo inakaa ni kama ni haraka sana, hata kama hao wasichana ni kujipeleka wanajipeleka. Unajua inaweza kuwa Paul Smart yes, hayuko intention, hayuko nini, hayuko ati nini, hayuko rada yao, lakini hao wasichana watamsukuma sukuma hivyo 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 hivyo, usikie nini Kamjulis kamesimama pale hivyo na amefanya nini, amefix ndani, hmm? Amefix kwa sababu temptation ziko hapa hivi bwana, temptation ziko hapa hivi. Unaweza pata Paul yes anajaribu kujiavoid, lakini hao madem bwana wamwachi, wampei nafasi. Wale mabesta walikuwa nini, walikuwa marafiki wa Gracious Teyian, saizi wapei nani nafasi, Paul nafasi, wako naye bamba tu bamba, mpaka wengine wanalala naye kwa nyumba yake, hmm? Kweli kikulacho kinguoni mwako bwana, eh. Yani venye tu Gracious alikufa hivi wakamzika, hao mabeste naye Gracious waachi Paul kando, wako na yeye tu hapa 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 hapa, wakimjulia hali kuonyesha kwamba walikuwa wanapenda sana Gracious, hmm? Lakini somehow utapata kuna tension wako na. Unajua mimi naogopa sana kitu inaitwa instincts, hmm? Instincts, instinct ya watu. Ukiona watu wameanza kusema kitu fulani kitu fulani kitu fulani, jua hiyo kitu ni kitu inaendelea, ni venye tu ijelipuka vizuri. So huwezi pata tu demu anatekiwa bure, pengine kuna venye spiritual kispirit huyu dem ana target nani? Paul Smart, hmm? Maybe ana target Paul Smart, that's why unapata kila mtu anampiga boom, anampiga boom, anampiga boom, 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 boom ya kichwa. Ukienda kwa comment section, ziko comment section karibu 20,000. Kwa hiyo 20,000 only few sana, hata kuwapata ni rare. Kuona ati huyu amecomment kitu ina make sense ni ngumu, ni ngumu. Au wengine wote ni kuambia tu hey bro nini, hey bro nini, hey bro nini, umefungulia dogi mapema, hey, umefanya hivi mapema bwana, kwani hiyo nini yako tu bado inasimama simama, hata imesahau marehemu kweli, hmm? Unaona? So ni story yenye yani saizi inaongelewa pale social media, ina trend kutrend, wakisema Paul Smart ameamua kumove on haraka, hmm? Kumove on haraka. Wengine mpaka wanasema ati inasemekana kwamba ati huenda ikawa hao waliplan death ya nani, hao waliplan death ya Gracious Teyian ndo wa move on, ndo wapatane waanze kufanya vitu zao. Anyway guys, mimi nimewaletea hiyo udaku teketeke hapo update, mjue kile kinaendelea pale kwa mtandao. Manzee, mimi nawapenda sana and thank you for supporting this channel manzee. Kama huja subscribe, finya subscription na the returning subscriber manzee, may God bless you so much. Until next time, peace.